Habari nzuri.
Okay. Mi nadhani tuendelee, na naamini kabisa nyinyi nyote mko tayari kwa ajili ya kikao, si ndio? Nadhani mnashangaa kuniona hapa. JB ambaye alitarajia kuwepo hapa kama kiongozi wenu anawaomba radhi, leo hatohudhuria. Kwa hiyo mimi ndo nimekuja kumwakilisha. So, tuko tayari kuanza kikao?
Yes.
Okay.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Ni siku nyingine tena leo, siku ya Ijumaa. Tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru Mungu kwanza kwa namna jinsi ambavyo ameendelea kutulinda na kuendelea kuachilia afya kwa ajili yetu. Lakini kwa wewe ambaye ndio kwanza, ni kwa mara ya kwanza kabisa unaitazama TDL 24 Media katika picha review, ambapo tunakwenda kuitazama Huba kwa siku ya leo. Unaona jinsi ambavyo inaendelea kwa siku nyingine tena leo Ijumaa. Bana, kabla ya mambo yote ni kuombe tu ufanye jambo la kiungwana kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe katika chaneli hii, basi unaweza ukagusa ile neno lililoandikwa kwa alama nyekundu subscribe, ili kusudi familia hii iendelee kuwa kubwa zaidi, lakini pia tuweze kwenda pamoja katika kuendelea kuitazama picha review ya Huba kwa siku ya leo. Na moja kwa moja hapa katika siku ya leo ya Ijumaa, mtazamaji, tuungane hapa na rafiki wa faida. Anayo mengi ya kuweza kutueleza. Bwana, katika Huba kwa siku ya leo ni yepi ambayo tunaweza tukampa angalau picha mtazamaji ambaye anatazama kwa wakati huu?
Okay, mimi nakushukuru sana mtu wangu wa faida kwa heshima hii hapa kwenye chemba la Kijanja. Hii ni movie review kupitia TDL24 Media na mimi ni rafiki yako wa faida kubwa kuliko gonga subscription yako of course katika kitonge hapo cha kusubscribe ili familia hii hapa endelee kuwa kubwa zaidi. Leo tunamuona Tesa akiwa ameingia ofisini kwa JB. And what happened this time around? Tunaona sasa hivi muda mwingi wa JB amefocus kwa ajili ya kuweza kurudisha tabasamu tena kwa Happy. Tunajua walifunga ndoa. Wengi atakwambia bana ile ndoa ilivurugika, ile ndoa ilifungwa, lakini ambacho kilikuja kuvurugika ni ukumbini tu. Na issue ambayo iko sasa hivi JB ana plan safari ya kwenda kijijini kwa ajili ya kutafuta mganga. You remember kuna mwamba alikuja pale, alivyokuja yani hata kuingia ndani hajaingia. Akasema da, yani bwana nirudishe. Yani mganga kaenda kutafutwa. Gari imeingia kwenye geti tu ile, walinzi wanaanza kusumbuana huko na huko, mganga akasema ah, bwana leo sitaki bwana, sitaingia huko ndani, nipo kwenye siku zangu. So hii nini tena hii? Umeona bwana? Na huyo mganga bora hata angekuwa wa kiume, wa kike. Ni mwamba akwambia da, nipo kwenye siku zangu, sijui ni nini kazingua. Kwa hiyo washikaji kumbe walituletea bwana, walimletea JB mganga wa mchongo. So Tesa kuingia ofisini kwa JB, hii hapa tafsiri yake ni nini mtu wangu wa faida? Na Tesa ataweza kuvaa viatu vizuri vya JB. Maanake hata wafanyakazi wenyewe wameshangaa, he, hiki nini tena hiki? Umeona bwana? Wengi wao wanamfahamu sababu Tesa alishakuaga na mahusiano na JB. Na Tesa ni mtu fulani hivi mdangaji, mtu fulani hivi wa dili. So, what will happen? Hii ni movie review mtu wangu wa faida, tusikudokolee yote. Kubwa kuliko mtu wangu wa faida, muda huu hapa itizame Huba kupitia Maisha Magic Bongo ya DSTV. Tufuate kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter #TDL24Media. Mimi ni rafiki yako wa faida, hadi wakati mwingine, bye kwa sasa.